Hello? Umevaa koti ya white? Umesema umevaa koti ya white?
Nimevaa kiatu ya white.
Oh, kiatu.
Eh, kiatu ya white.
Sawa. Chani ama ni huyu ako hapa mbele.
Hapana, huyu hawezi kuwa IPOA.
Ngoja Doro nitoke nje.
Huyu ako na dreads bwana.
Acha nitoke nje.
Aha.
Nipimie, si ndio?
Sawa, hebu enda tu ukiwa ukijaribu kuangalia nani anapokea simu.
Eh. Najua sasa afai kujua hata gari. Si ndio?
Lakini na wewe ukuwa uonyesha ishara kwa mkono ya nyuma in case you sense danger.
Eh. Eh.
Naweza acha gari kwa barabara tu ndio kwanza we play safe kwanza, ndio security yetu bado iko na umuhimu eh.
Sawa. Sawa, wacha nipimie. Wewe nifuate nyuma kidogo.
Remember I'm still your security eh. Kando na kuwa dereva.
Kakaku unakaa kama mwenda wazimu. Ah. Hawezi ningekuwa na slippers. Niwaonyeshe. Oya. Yaje? Apart from hapa kuna Total ingine unajua?
Nini?
Total.
Eh?
Kuna Total ingine?
Total ni?
Hii nini petrol station?
Total Energy.
Eh.
Hapa Mwea.
Eh.
Ai, hapa.
Labda na huku
Anauliza aje?
Kwani huku ni Mwea?
Eh, hapa ni Mwea.
Mwea, hii ni njia kwenda Embu.
Ya kwenda ya kupanda ya kwenda hebu
Hebu ni
Oh.
ni kupanda hivi.
Hii, okay. Huku ni mchele inakuanga huko, si ndio? Okay.
What ni nice.
Oh, kunaitwa nice. Okay.
Nice, nice, nice.
Oh, rice.
Nice ni huko.
Nice ni hapa.
Oh, rice.
Nice ni unacheki. Huko kuna andikwa ni huko ni nice, huko ni nice huko.
Okay.
Ah.
Ah, that's great. Nimekuja kuona mtu hapa hadi anashindwa ako wapi. Ama ako kwa hii gari. Acha niangalie.
Yes, hello.
Hello sir.
Yes.
Ni uko na hii forest ama?
Hapana.
Eh.
Mimi niko huku barabarani.
Oh, barabarani wapi? Niko hapa Total na sikuoni.
Uko Total?
Eh.
Mimi niko hapa highway.
Yes.
Mimi niko hapa highway.
Oh, highway.
Yeah.
Naweza kuwa wapi? Umevaaje? Wewe unaona mtu wewe director. Jua huwezi amini watu. Doro paki ukuje. Hello. Yaje? Eh. Doro. Unasoma rada?
Eh,
Mm.
director nataka kufunga kioo.
Sasa mister. Ndio unasema aje? Haujaizima?
Yes.
Ndio unasema aje? Wewe unaona mtu hapa eh?
Nasema ni jamaa anakaa namna gani?
Mm? Unajua hata anajifanya fara ya huku.
Ndio nimesikia tuko Mwea.
Hapa sasa hivi.
Maji. Eh? Hello. Hello.
Hello.
Hey.
Sasa wewe unapiga simu mingi za nini? Nimekwambia mimi niko Total.
Ama ni yule.
Oh.
Eh? Hizi simu mingi.
Uko na koti ya black? No, zima gari, zima gari. Okay.
Eh?
Sawa, pole pole mkubwa. We. Sio anaweza kuwa ndiye huyo eh? Ndiye huyo.
Pita hivyo asione kama tuko na wewe, sawa?
Sawa sawa. Habari?
Yes.
Yes, officer, habari?
Salama. Wewe ndio unapiga simu mingi hivyo?
Niko salama sana. Ni mimi bwana.
Eh?
Sikuwa nimekuona.
Wewe ni mgeni hapa?
Mimi ni mgeni huko.
Hapa ndio Total. Sasa unapiga simu mingi, unapiga simu mingi bana.
Oh.
Za nini simu mingi?
I'm sorry sir.
Eh.
Ni vile nimekuwa na mambo mingi na nisumbua kwa kichwa, naomba unielewe tafadhali.
Eh. Nini mbaya?
Nimeweza kukam.
Eh.
Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Mr. Doro.
Wewe mbona unakaa nyuma yangu? Nini mbaya? Eh?
Sina ubaya.
Una shida gani?
My boss.
Okay.
Yes. Yeah, so kuna maneno mawili ningetaka tuweze kuongea.
Eh.
Nilipewa na Jose yule secretary wa.
Hapo ni ofisini.
Okay.
Eh?
Ni vile aliniambia nikupate kwa sababu leo uendagi kazi, nikaniambia nikuje tuongee na unaweza ukani support.
Eh. Leo sendagi kazi, leo ni weekend, leo ni siku ya vaa kofia vizuri wewe kijana. Eh?
Eh? Hey. Mr. Doro ni nini bwana? Tulia.
Si uvae kofia vizuri? Eh.
Eh? Sasa
Leo ni siku yangu ya kukaa nyumbani bana. Sasa unaniambia hapo ni ofisini. Ungenikuta siku nyingine bana. Sasa leo unanikuta eh?
okay, ni vile nilikuwa naomba, hata nimetoka Nairobi manze nikafika hapa kwa sababu niliambiwa wewe tukishikana utaweza kunisaidia na tutaweza kufanya mambo mingi sana.
Eh. Eh. Ah, nieleze shida ni gani?
Director, concentrate eh?
Shida ni gani?
Kuna maneno mawili matatu ningetaka tuongee. Sijui kama tunaweza ongelelea hapa ama tunaweza tafuta press nikueleze tafadhali.
Eh, tutafute mahali tuongee. Eh.
Niko na gari pale, tunaweza enda.
Yuko wapi? Hai, hapana. Nidhamini aje kule kuna gari. Unajua sasa hii mambo sasa hii Kenya sasa hii mambo si nzuri.
Basi, tunaweza simama tu pale basi, ama tusimame tu pale ama
Eh? Eh?
Tuongee miguu ama tutembee hivi? Tunaweza tembea ama?
tunaweza tembea, tunaweza tembea.
Eh.
Yeah. So
Can walk. Tuwapatie nafasi kidogo muongee.
officer, at least ni poa hata tujuane.
Eh.
Acha nimpe hii at least tuongee.
Yes.
Mimi nakuanga content creator pia na uanga nasaidia watu with the aim of changing lives of the people.
Okay. Eh.
Sasa ule anaitwa Director Elvis, naye huyu anaitwa Mr.
Eh.
Doro ama Duncan.
Eh.
So tulikuwa tumekuja after tulipewa namba, nikaambiwa kuna vile unaweza ukatusaidia kwa maneno mawili matatu haiendi vizuri.
Okay. Okay.
Naomba tusonge kidogo juu ya gari. Yes.
Eh.
Unaitwa ofisa nani? Unajua ni poa kujuana pia.
Oh, mimi naitwa Officer Pato. Yes. Na mimi nakuanga hapa chini. Eh, lakini sasa leo nimeamua nitembee tembee kidogo.
Okay.
Eh.
Oh, that's great.
Yes.
Na mimi niko side za Nairobi ndio naishi, lakini kuna kitu nafuatilia iko upande wa Kitengela, na nikaambiwa ukitaka vizuri pia usitafute yule mtu wa msaidizi wako mwenye ako hiyo area, na nikasema ni sawa basi.
Okay. Eh. Eh.
Vile niliweza kuongeaongea na huyo Jose akaniambia anaweza ni support, nisaidie na namba ya fulani ya ofisa fulani, na ndio kila kitu ikuwe sawa.
Mhm. Eh. Okay.
Yes.
Sasa shida ni gani? Eh.
Shida ilinianza kama miezi 6 imeisha,
Okay.
na ni kitu imekuwa ikinitesa sana
Eh.
bila kujua ni nini inaendelea.
Eh.
So ilikuja hivi, tunaweza kaa hapa hivi, hata tunaweza keti tu hapa, si ndio?
Sawa, tuache tusimame tu hapa. Eh.
Hapa hivi eh?
Yes.
Yes.
Ehe.
Sasa vile maneno ilienda, kuna huyo OCS amekuwa akisumbua watu, amekuwa akinyima watu amani sana, amekuwa akiwake kazi na magaidi mpaka ikafika pahali penye amekuwa akikuja kwa studio yangu, anaanza kupiga, kunipiga, wanapanga kuua ofisa mwenye amekuwa akinisaidia kusuluhisha kesi za watu ambao wako innocent.
Eh. Ehe. Okay. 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 Okay.
So huyu ofisa kuna vile wamepanga kutumaliza.
Okay.
So jana aliweza kukuja kwa ofisi yangu, na vile aliweza kukuja kwa ofisi yangu, alikuwa amekuja na bunduki, alikuwa anataka kunipiga bunduki.
Ehe.
So mimi by the end of the day, juu pia kuna vile naweza sema akaweka bunduki vibaya, mi nikashika bunduki kumhoji, ndio akaniambia yeye anauanga watu. Ni mambo mingi ningetaka hata nikuwekee ujionee what happened, na ndio uniambie unaweza ukanisaidiaje. Ndio huyo OCS hata nimeacha kama nimemweka place fulani, na najua utaweza kunisaidia kulingana na anaitwa Kiplangat, hivyo ndo aliniambia.
Ehe. Na majina yake unayafahamu? Kiplagat. Okay.
Yes.
Sawa. Sasa mimi nitawasaidia.
Yes. Okay.
Yeah.
Yeah.
Na unajua sasa hii mambo imetokea hii sasa Kenya. Sasa Kenya mambo inaenda si vizuri. Unapata sasa hii maskari wamefanya kazi over. Wanaumiza wananchi.
Ni kweli.
Sasa venye umenielezea mimi nitakuhakikishia nitakusaidia.
Aha.
Ya, mimi nitakusaidia na ondoa wasiwasi kabisa.
Nitashukuru sana.
Hapo umefika, mimi nitakusaidia.
Okay.
Ya.
Sasa kulingana na sheria, ofisa kama huyu anafaa afanyiwe nini?
Ofisa
Huyu mwenye anapanga na anakuja anasema hadharani ameua watu.
kama huyo anafaa kushikwa na apelekwe kotini na afunguliwe mashtaka mara hiyo hiyo. Ya, na akionekana na makosa yeye anafungwa kabisa.
Oh, anafungangwa kabisa.
Ya, anafungwa, anapoteza kazi na atafungwa, anaweza fungwa maisha. Ya. Manake ile ametumia nguvu ya mamlaka yake ni kama anageuza serikali, lakini sasa hiyo sasa anaumiza wananchi, na kulingana na katiba yetu sasa hii wananchi wako na haki.
Kwa sababu Wako na haki.
Ya.
Okay. So wewe uko na kitengo cha IPOA.
Ya, mimi niko na kitengo cha IPOA. Ya, na venye nimekueleza mimi nitakusaidia na tuna deal na hizo vitu, na kulingana na venye maskari wana nyanyasa wananchi, sasa sisi kama IPOA tutakusaidia. Ya, na huyo OCS itakuwa funzo kwake na kwa watu ambao wananyanyasa wa Kenya. Ya, hiyo nimekuahidi itakuwa funzo kwake. Ya.
Nitashukuru sana kwa sababu kusema ukweli tumeumia tukiwa na rafiki yangu hapa pia, na hata kuna ofisa pia mwingine amejificha kwa sababu anawaogopa.
Okay. Poleni, poleni, poleni.
So ndio ningeomba tu hata wale wako na hatia wapelekwe ndani, na ndio at least tuweze kukua pahali pazuri, tuweze kukua na amani.
Okay. Okay.
Mimi hivyo ndo naweza omba.
Sawa sawa. Sawa, nyinyi msijali.
So vile nilipewa namba la Joseph, kaniambia nikuja huku, na ndio maana hata nimekuja nikiwa na ile hope ya kwamba unaweza ukanisaidia, hata tuende na wewe pamoja, uende ujionee huyo OCS, na ndio kama kuna ile njia unaweza ukapitia kuja ashikwe, mimi naweza furahia kwa sababu pahali nimemfungia, unajua hiyo ni hatia kulingana na sheria.
Mimi Okay. Kabisa.
So ndio naomba tu unisaidie ofisa, tafadhali.
Ni sawa sawa.
At hata utuambie majina yako.
Ni sawa sawa. Mimi nitawasaidia. Ya, mimi nitawasaidia.
Kwa majina unaitwa nani ofisa?
Mimi majina, mbona unauliza majina sana hivi?
Sema anaitwa Ofisa Pato.
Nikuuliza tu. Oh, ni Patrick.
IPOA.
Eh?
Oh.
Mimi nilikwambia naitwa Pato.
Ofisa Pato, IPOA.
Eh?
Okay. That's great.
Kumbuka ukiniambia pale.
Wewe unaonekana unasahau sahau maneno, si ndio? Eh?
That's great.
Na huu kijana ulikuwa naona hayuko sawa, lakini naona ako sawa akili bana.
Najua.
Okay, mimi unaweza ona kama ni kijana Ofisa Pato, lakini
Eh? Hongera bana. Eh? Eh.
mimi okay, let me talk, no, not to tusiongee mingi sana.
Eh.
Mi sio kijana lakini thank you kwa vile maybe you are looking my looking.
Eh, eh, eh.
But niko na umri. Maybe you two guys hata kama nimekuja ku seek your advice na nini zako.
Eh. Eh.
I'm not that young. I'm not a teenager.
Okay. Eh.
But thank you kwa vile maybe maono yako ya macho.
Eh.
But he is a teenager. Maybe guideline mimi. Guidance.
Unajua nimeona ni venye hujajitumia sana.
Okay.
Eh, naona afya uko sawa kabisa, hujajitumia sana.
Ni Mungu tu.
Hongera sana, hongera sana.
Ni Mungu tu. Naomba tuweze kusaidia kwa yale mambo maybe ameweza kueleza.
Eh.
Hakuna haja ya kurudia sana.
Okay.
Na maybe unaweza niona kama niko na furaha, but ni ile tu mwanaume maybe napitia several things.
Eh. Unajikaza.
Are very difficult, but you find there is no other way mpaka tu kuwe strong and then you look for a close friend.
Okay.
But nikapata still he has some very effective mambo ambazo zinahusu maisha ya mwingine ambaye amekuwa karibu na yeye, na pia nami ningependa sana kama yake itasuluhika haraka bila kuongea zaidi, ndio tusikupee burden kubwa, isuluhike haraka. Juu for now I know I'm a man, but I need a shoulder to lean on.
Okay.
Naona kama utakuwa rafiki wa maana. Senior Dave,
Yes.
Kabisa.
let's use this guy maybe. Anaipoa nafikiria the best place.
Ndio naomba tafadhali aweze kutusaidia bana, tumeumizwa, tumeumia sana.
Yeah. Na nimeshukuru sana. I can see you are very energetic, a young man, na socialize vizuri. So we hope for the best.
Ah, ni sawa, mimi nashukuru.
Sasa officer, sijui
Officer Pato, welcome.
Yes. Asanteni sana.
We need you so much.
officer,
Okay, yes.
Yeah.
sijui kama naweza nikakuonyesha some of the videos ndio at least ukuwe na ile ya kujua pahali utaanzia.
Okay.
So this is the officer. Let me show you. Huyu ndio officer. Nataka nikuonyeshe, huyu ni ofisa mmoja, huyu anaitwa Kibet. Kibet waliungana na OCS wakaua one of the guy anaitwa Obanda. Sasa hapa tulikuwa tumeenda huko station. Sasa huyu, hii ndio station hii.
Sasa
Hii ndio station.
Yes.
Sasa hiyo ndio station.
Ulipotea ukaenda wapi? Umekuja?
Na hapa ndio sasa alikuja kwa studio yangu. Mimi ni mfanyikazi kama vile niliweza kukwambia. Si unaona ako na bunduki kwa studio yangu. Na alikuwa anasema anataka kuniua. Alikuwa ananiambia nipaki vitu niende ndani. So unaona hiyo ni bunduki. Unaona hiyo ni bunduki.
Huku ni wapi huku? Tuanze na huku. Huku ni wapi?
Ningeomba uweze kunisaidia mkubwa.
Ah, kuja ufungue, siwezi fungua hapa. Fungua. Hapa kuna kitu, kuna vitu mmeficha hapa. Kuna vitu mmeficha hapa. Hebu ingia uangalie kama hapa hapa, twende hii ingine. Twende ingine. Mbio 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 mbio.
Na alikuharasi sana bana.
Haya, aliniharass.
Eh?
Aliharash.
Eh?
Vibaya sana.
Haikuwa rahisi.
Amemuharasi sana bana.
Nakwambia haikuwa rahisi.
Eh?
Haikuwa rahisi.
Babaya.
Ni vile tu tunakuanga na courage na Mungu anatupa tu hekima ingine, tunajipata tu mambo ingine tume go through tu tukavuka ile ng'ambo ingine.
Eh. Huyu ofisa huyu anafaa kuchukuliwa hatua. Huyu anafaa kuchukuliwa hatua.
Yeah.
Sasa unaona
Huyu anafaa kuchukuliwa hatua.
Yeah.
wakiwa wamekuja na huyu OCS kwa studio yangu.
Yeah. Fukuza hiyo umbwa hapo isitu nini?
Hapa walikuja na huyo OCS.
Yes.
Wewe uko nayo? Hata leo nilikuwa nataka nipatane na huo DJ yako Fred.
Si unaona venye walikuwa wananifanyia.
Ah, leo nilikuwa nataka tupatane na yeye. Tuone tutafanya namna gani.
Si unaona venye wananiharasi.
Ah, ya.
Hebu angalia hii studio. Hii ni studio. Hii si studio. Hebu angalia studio hapa iko wapi? Wapi kamera?
Si unaona hata public ilikuwa inasema aje?
Amuka bwana utuonyeshe kamera.
We are so many here.
Amuka bwana utuonyeshe kamera.
Guys, is there any way we can even tag IPOA for all these that are happening?
Amuka utuonyeshe kamera. Onyesha kamera.
Let us join hands and do this once and for all.
Unauza nini?
Please, if kuna mtu anajua how we can get tag IPOA, tukiwa sisi wote, it will be help.
Ya nini unauza kamera? Hebu acha. Hebu niambie. Studio inafaa ikuwe na nini?
Please, tumeumia mkubwa, tusaidie.
Ingia hapa studio, tumeingia hapa.
Eh?
Hakuna kamera. Tumeingia aje? Barua. Iko wapi barua yenye inakupa ufanye kazi? Barua iko wapi? Iko wapi barua? Afande, hatufai kuchoka. Hebu kuja hapa bwana. Kuja piga hapa magoti. Piga magoti hapa. Piga. Piga magoti. Bwana hatufai kuchoka.
Hii ni harassment mbaya bana.
Unajua fanya aje?
Eh?
Niko na right zangu. Hebu acha. Right gani? Hakuna hilo utajua
Sasa huyu ndiye nakwambia
Sasa
mbele. Utajua mbele. Ah ah. Hapana. Sasa wewe ni nani? Mimi
hawa serikali
Already
right, utajua mbele.
itafanya.
Hebu nikwambie.
huyu OCS ako pahali.
Let me tell you one thing. We are the people protecting the rights of others.
Sasa tukaona sisi tusichukuliwe sheria, tusisemekane tuchukue sheria mkononi, tukakuhitaji.
Haya, piga magoti. So, we know your right. Ama ukae chini.
Na tukashukuru sana vile tuliomba advice, tukasikia sio lazima IPOA wakuwe kwa ofisi, tukapewa kwa wewe ambayo kwa field.
Kaa chini. Okay, we know your rights. Vibaya. Na wewe umetufanyia nini? Wapi mimi? Ha? Tumekupigia simu umefanya aje? Kwani kukosa kuchukua simu inamaanisha nimekataa?
Wewe unakaa tu street boy, like thank you for your job.
Mimi ni kukaa na vijana vizuri.
Fanya aje?
Unajua lazima ukae na vijana huku mtaani vizuri.
By the way unakaa street boy, lakini
Eh? Eh.
Kamera. Barua yako.
thank you for your job. Yeah.
Hiyo ni mambo ya county government of Nairobi.
Well, that's what is going on.
Ati county government of Nairobi.
Okay.
Yeah.
Inaanzia hapa. Na mimi ni nani?
Sasa huyu utachukulia hatua.
Okay.
Huyu utachukulia hatua.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Tashukuru sana. Tashukuru sana, nitashukuru sana.
Huyu utachukulia hatua. Na hapa mumefika, mimi nitawasaidia.
Okay.
Thank you, thank you.
Mimi nitawasaidia kabisa na msikie mkuwa free.
Yeah. Yeah.
Thank you so much. Sasa tunaweza enda to at least kwa studio upande wa Nairobi ama unasemaje?
Ni sawa, lakini kwa sasa lakini wacha tu niwasaidie, manake roho yangu imeamua niwasaidie.
Sawa sawa.
Wacha tu niwasaidie manake
Yeah.
Thank you.
roho yangu imeamua niwasaidie,
Yeah.
Okay.
wacha niwasaidie.
Asante sana.
Thank you very much.
Hey.
Thank you.
Sasa
Cooperate na sisi na
Yes.
asanteni bana.
kutu accept.
Kabisa kabisa kabisa.
Thank you so much.
Thank you.
Lakini hukupiga yeye kabisa.
Thank you so much. Ah, sikupiga, sikupiga, sikupiga.
Kama hukupiga ni sawa, lakini kama ulipiga hapo nini, kama hukupiga hapo itakuwa iko sawa.
Okay, kusema kweli kuna ile kitu inaitwa ya kustop mtu asiwe too much.
We?
Hata ile inakuanga tu hata kwa kotini ile ya kustop mtu asiendelee zaidi ya kuumize.
Ehe.
Si kuna hiyo sheria mtu unamstop in action.
Kuna ile kujiguard.
Oh yeah, first bro.
Ile una
Inaitwa tu action za kwanza vile tu mstop asiendelee sana. Okay, we did that ndio asiendelee kuumiza.
Yes. Juu walikuwa wanataka kutuua.
Unaona? So even if mimi najua kweli niliinterfere pale na nikamuuzia uoga ndio asiweze ndio aone huyu ako na bodyguard ama there are some people who can interact or interact with the nini ndio at least a cool, but we had no other option ati ya kumuumiza ma bad intention.
True. I cool down.
So tulikuwa nataka ndio at least tupate mtu ambaye anaweza enda beyond our knowledge, tusichukue sheria sana mkononi,
Sheria mkononi.
Kabisa kabisa.
tusije tena tukaumizwa. So we are very sure pali yako hakuna pali amekwaruzwa, hakuna pali amebleed, ndio at least wakati tunakuja kurely na nyinyi asikuja kusema yani alikwaruza hapa.
Yes.
In short, mali yuko ako safe, ako safe.
Ako safe, ako safe. Hata kukula na kula, by the way,
Ako safe kabisa.
Ako safe.
ako safe.
Ako safe
Ile
Very good.
kabisa.
kitu siwezi kuficha ndio aweze kustop hiyo kitu alikuwa anataka kufanya.
Yes. Ako safe kabisa.
In fact, nilimslap tu kama slap mbili na vitisho mbili tatu, you know, I'm a man na pia mimi ningependa kukaa safe.
Kabisa. Yes.
Kabisa.
But tuli make sure ako pali hakuna kitu anaweza chukua jihang ama ajikwaruze.
Okay. Wow.
Yeah.
Unaona?
Unajua ndio baya.
Juu hiyo ndio angeweza kufanya, alinikwaruza, walikuwa wanataka kuninyonga, you know. So ako pahali tu sasa, unless atengeneza a frame cases zake kando.
Hata tulimweka hapo tukasema hata ni asubuhi.
Unaona? Yeah.
Tukasema kuliko na unajua hatujampiga ama utaona venye nilimweka. Lakini tukiingia kwa gari nitakuonyesha.
Ako safe lakini.
Ako safe, safe.
Ako safe, ako safe, very safe.
Okay.
Yeah.
Wacha sheria itachukua mkondo wake sheria.
Ako safe. Ako actually, wacha tusijipigie debe. We would also like you to see our job.
Help.
Maybe you will commend us na ueleze wengine what we have been doing.
Okay.
It's very okay ama safe. Kwa ofisa mwingine maybe tumekuwa tukifanya follow up akiwa kwa mikono yetu because we don't go beyond your yeah.
Yes. Your job, your job.
Okay. Ni sawa sawa.
Yeah. So tunaweza tukaingia. Isa waka.
Na hii gari hakuna kitu kingine iko ndani bana.
Iko sawa, hata unaweza iangalia mkubwa. You can check it.
Iko safe?
Feel okay, I'm a man. And you also a man like us. Na tunakusaidia kwa sababu we need your help.
Okay.
We need your help, guy.
Sawa.
We need your help.
Iko sawa. We need your help mkubwa.
You can open the door.
Because tumekuwa tukiumia.
You can open.
You can sit here, sir.
Open for him.
Yeah.
Yeah. Fungulia mlango hapo.
Yeah.
Senior Dave. Get in here. Get in here. Get in.
Doro ingia tuende. Thank you, officer.
Okay.